Kwanza kuna vumbi na pia kuna changamoto, wananchi wanaishi upande huu, especially wananchi wengi tu unaona wanaishi upande huu wanahangaika asubuhi wakiamka na watoto wao kuwapeleka shuleni wanapata tabu. Kama ulivyowasikia baadhi ya wananchi wanakuambia kuna vumbi sana. Hata ukiangalia tu uhalisia wa kawaida kuna vumbi kweli. Lakini pia kitu kingine, bora hata mngekuwa mnafuata utaratibu wa kupaki sehemu moja, lakini mnapaki huku na huku. Watu wengine pia wanaopita na magari wanapata tabu ya jinsi ya kupita. So mwananchi nani, mheshimiwa mwenyewe unaweza ukaona kila kitu kwamba kinaonekana kwa macho, sio kwamba tunazungumza vitu ambavyo havipo, vinaonekana.
Hii parking ya hii kampuni imekuwa ni changamoto, especially siku hata za mipira. Imekuwa inakaribisha vibaka mbalimbali, wavuta bangi, lakini na hata waporaji kipindi cha mechi. Lakini bila hata mechi imeanza kukaribisha maficho ya vibaka mbalimbali na kusababishia sisi shida. Na kipindi cha mechi pia mpira huu unakuta haya magari yakikunja kona au limeharibika au lina block njia, inakuwa shida ya in and out ya kuingia kwenye viwanja hivi na matumizi ya watu wengine ya barabara inakuwa ni shida. Kwa hiyo hata kwetu pia ni tatizo kwa maana ya kuvutia wahalifu mbalimbali. Mimi ninachofikiri warudi kwenye ule utaratibu, lakini waangalie ile single lane ambayo tayari wamepata hicho kibali. Lakini pia na usalama wa raia pamoja na watu wengine, kwa sababu kama hivi vumbi la namna hii afya zao ziko mashakani. Vumbi na kubana pia barabara inakuwa finyu.
Au cha kupaki? Which is which?
Cha kupaki.
Mmetoa kibali cha kupaki TARURA?
Mama.
Yeah?
Kibali cha parking.
Wanasema wameomba kibali cha parking huku.
Hapana, kibali cha parking tulichokitoa kinaanzia pale kabla ya shule ya Yemen, kwenye ukuta wao, kabla ya shule ya Yemen, na ni lane moja kuja nayo mpaka hivi, lane moja
Na ni lane moja. Sikiliza wewe na kuongesha huyu TARURA ndo mwenye kutoa hizo permits.
ndio sisi tumetoa hicho kibali.
Yale masharti ya kibali ambacho tumeweza kuwapa. Kwa tunaweza kukifanya ni kuwafungia, tukafuta kile kibali kwa mwezi ili mpaka mjipange, maanake tumekuja hapa na safari nyingi. Huyu bwana tumetembea, tumekuona, tumekuelezeni, lakini wamekuwa hawasikii. Tunafikiri sasa ama wao wachague tuwafute hicho kibali kwa mwezi mmoja kwanza wajipange, au watawapanga wenyewe kuanzia leo hii kwamba hatutakuta kuna magari yamekaa hii side mbili na hizo schedule, kwa sababu wanafahamu wateja wao ambao wanafika hapo, wawapange kwa schedule badala ya kufunga njia. Maanake ukipita usiku hapo usalama wa watu kama ambavyo afande ameweza kueleza sio sahihi. Sisi tuna namna mbili, tunaweza tukawafuta, na tukifuta kibali mkikamatwa faini yake ni shilingi isiyopungua 30, isiyopungua 300,000 au unakwenda jela mwaka mmoja au vyote viwili, kutokana na ukaidi.
Mwaka au vyote viwili kutokana na ukaidi. Na hapa kumekuwa kuna ukaidi mwingi.
Yeah. Sasa hiyo imesema faini yake isiyopungua 300,000. Maana yake tunaweza kuambia milioni 10, milioni 5, vyovyote vile tunaweza na tukasema. Kwa hiyo sasa tunawataka ama tufute kibali ama mkubaliane kwamba mtayapanga haya magari ninyi wenyewe.
Tangia nimefika kwenye hii wilaya, hili eneo limekuwa ni changamoto kubwa. Na mimi nimeshapita hapa saa 8 usiku, saa 6 usiku. Yaani ukipita hapa saa 6, saa 7, saa 8, nyinyi ni kama ndio mmechukua hii barabara yote ni ya kwenu. Mnaziba barabara, watumiaji wengine wa barabara wanashindwa kutumia barabara vizuri. Lakini ukiachana na hayo, OCD ameshafika hapa, TARURA ameshafika hapa, mnaambiwa makosa yenu, mnalipa fine, mnarudia tena ile makosa. Huo ni ukaidi. Lakini kwa sababu mimi nimefika hapa kwa mara ya kwanza, kuanzia leo, leo ni tarehe ngapi? 24. Ambalo hatuwezekani leo tunawapanga wamachinga, wafanyabiashara wadogo wadogo, tunawatoa kwenye barabara na maeneo ambayo hayajanyoka. Nyinyi mnafanya kile ambacho wanafanya wenzenu. Kwani nyinyi ni special? Ni special case? You're not a special case. Leo tarehe 24, 25, 26, 27, 27, 28. Yaani nawapa kuanzia leo tarehe 24 mpaka tarehe 1. Nikikuta hii hali haijabadilika, TARURA watarevoke kibali chenu.
Sawa, sawa.
Tutarevoke kibali chenu, alafu sheria zingine zitachukua mkondo. Kwa sababu haiwezekani tukawa na serikali ndani ya serikali. Maana yake yenyewe kujiamulia kufanya mambo haya ni kujiwekea utawala binafsi wakati serikali ipo, haiwezekani. Na nyewe mmeona sasa hivi tunataka kupanga mji wetu uwe safi. Watu wanatoa malalamiko hapa, mnachafua hali ya hewa kwenye eneo hili la Taifa Road. Haikubaliki. Hao mnasema sijui hawa ni wadau wenu na wanakuja kwa ratiba zenu. Pangeni ratiba zilizonyooka. Hii barabara sio ya kwenu. Barabara ni ya umma na barabara zote za umma zina matumizi yake kwa mujibu wa sheria. Zingatieni sheria. Natoa kuanzia leo tarehe 26 mpaka tarehe 1. Nikirudi hapa tarehe 24 mpaka tarehe 30.
Tarehe 1 nikirudi nikikuta hii hali haijabadilika, tutarevoke kibali chao.
Sawa sawa.
Kwa sababu haiwezekani wamekuja hapa TARURA, amekuja OCD, majibu yanakuwa ni mepesi mepesi. Alafu kunakuwa kama kuna ukaidi ukaidi fulani hivi. Kweni waangalifu.
Tujirekebisha.
Sio kwa maneno, kwa vitendo. Na unajua sisi tunamaanisha hivi.
Tunafanyia, nitasimamia mwenyewe asubuhi, mchana na jioni hapa panakaa sawa.
Tunaifanyia kazi.
Simamia maana utaharibikiwa.
Naelewa.
Simamia kwa sababu haiwezekani tunafanya hivi alafu watu wanakuja kulalamika. Kwanza tunapita hapa, viongozi wengi wanapita hii barabara, wanakuta hamna ustaarabu, hamna utaratibu, serikali ipo, TARURA ipo, jeshi la polisi lipo, manispaa ipo.
Ndio.
Hamwezi kuwa above the law.
Sawa.
Tunahitaji matumizi sahihi ya barabara.
Sawa.
Tumefanya changamoto na machinga. Na hao wanataka kutupa hiyo changamoto hiyo hiyo. Kama tumeweza kutoa machinga kwenye sehemu ambayo sio sahihi kwenye barabara, na hawa ambao wana magari matransporter ndani ya wilaya ya Temeke wazingatie sheria, wazingatie matumizi sahihi ya barabara zetu, msituletee changamoto. Kwa hiyo hii ni maelekezo sio kwenu nyinyi, kwa ma ICD yote ambayo yanahifadhi haya magari yanayobeba bidhaa mbalimbali.
Sawa. Sawa.
Na nyinyi pia TARURA inabidi msimamie hili, kwa sababu Temeke hapa ni karibu na bandari.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo inabidi mfanye special case.
Sawa.
Afisa tarafa inabidi usimamie hili, na ikiwezekana andika hata barua kwa watu wote na ICD kwamba mkuu wa wilaya ametoa haya maelekezo, anatoa leo mpaka tarehe 30.
Ndio. Nimepokea. Ndio.
Kuanzia tarehe 1 yoyote yule ambaye anatumia barabara kinyume na utaratibu tuna revoke vibali.
Sawa.
Na TARURA wako hapa atasimamia hilo. Sawa?
Nashukuru, asante.
Tu, yani nyinyi ni changamoto HESU, mna jina kidogo ambalo sio zuri. Sasa inabidi mjirekebishe. Kaeni nyinyi kama team, kama management. Na jeshi la polisi pia mfuatilie.
So
Yote haya mfuatilie tujue. Kwa sababu haiwezekani tukaishi hivi kiholela holela. Yaani sasa hivi mtu yote anaamua anasimama. Yaani hata madaladala sasa hivi vituo ni kila sehemu.
Hey, kweli.
Na foleni nyingi sasa hivi ni kwa sababu watu hatuna matumizi sahihi ya barabara. Mtu anaitumia barabara anavyojisikia, lakini sio kwa mujibu wa sheria. Sasa hilo hatuwezi kulivumilia. Kwa hiyo kuanzia leo pangeni na watu wenu. Tarehe 1 yani leo mmeanza kusafisha. Tumieni barabara vizuri. Nikiona mpaka tarehe 1 mnaendelea na ujeuri, tuna revoke kibali chenu. Sasa mtajua wenyewe jinsi ambavyo mtasave wa nini clients wenu.
Sawa.